Ikiwa imesalia siku moja kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, Umoja wa makondakta na wasaidizi wao jijini Mwanza UVDS umewakumbusha wananchi kujitokeza kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowataka. Viongozi wa umoja huo wakiongozwa na mwenyekiti wao Mlimi Juma wametumia mbinu ya kugawa vipeperushi katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza, ikiwemo stendi za daladala, ikiwa ni sehemu ya kutoa hamasa kwa wananchi kushiriki uchaguzi huo hapo kesho Jumatano Novemba 27 mwaka huu 2024.
Tumeamua makondakta na wasaidizi wake kila mmoja anazungumza kwenye kwa taarifa kwenye kipindi anapochukua hela kwenye abiria. Anajaribu kuwakumbusha abiria kwenye tarehe ya kupiga kura ambayo ni Jumatano tarehe 20 na tarehe 27, ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa siku ya mapumziko, hata wafanyakazi wa serikalini watakuwa wamepumzika. Sisi tukaona kitendo hichi tufanye kitu kimoja, japo tutakumbushana. Tulijaribu kutengeneza vipeperushi ambavyo tutawagawia kila mwananchi kwenye gari, na hawa wasaidizi walio kwenye magari, walio nje, walio kwenye daladala, wakijaribu kujaza gari na wao pia wanawaambia, wanawakumbusha wananchi kwa swala la tukio la kesho, ili kesho watu wakajitokeze kwenda kupiga kura, kupata viongozi bora, wenye viti bora na wajumbe bora. Kwa sababu kuna masuala yanatokea leo, kikamatwa, ukifanyaje, unaenda kwa mwenyekiti wa mtaa kuandikia barua. Hata ukipata mahakamani unatakiwa muone mwenyekiti wa mtaa akuandikie barua. Kwa hiyo hata mikopo hata nini ni wenye viti wa mitaa, ni sehemu kubwa sana. Ndio maana na sisi tumeona kama kuunga mkono, kwa sababu wenye viti wa mitaa wametusaidia kwenye vitu vingi sana. Ndio maana tumeamua sisi tujitokeze, tutengeneze peperushi, lakini pia tuambie wasaidizi pia na makondakta wajaribu kuambia wananchi kila wanapopanda gari, kwa sababu watu wengi wanakuwa busy na majukumu yao ya kila siku. Kwa hili zoezi kukumbuka kama kesho ni tarehe ngapi inakuwa ina ugumu. Ndio maana watu wanavyogawa vipeperushi watu wanakumbuka, wanasema kumbe kesho ndio chaguzi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya tayari ametoa hamasa mbalimbali, amefanya mikutano mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Nyamagana na Ilemela, wote mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, viongozi wote wa mkoa wameshiriki sana kwa kampeni kubwa kuweza kuhamasisha swala la serikali za mitaa. Sisi kama umoja wa makondakta na wasaidizi wake UVDS tumeona hatuwezi kulala. Leo tumetembea katika stendi zote za ambazo ziko kati ya mji wa Mwanza na zile ambazo ziko pembezoni mwa mji wa Mwanza kuwakumbusha makondakta na madereva, kesho ni siku ya muhimu sana katika mkoa wetu wa Mwanza kushiriki katika zoezi la kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa ambao watasimama katika ngazi za mtaa ndani ya miaka 5.
Kwa hili jambo walilofanya hawa UVDS kutuletea vipeperushi kutukumbusha ni jambo jema sana. Kuna watu muda kuanza kwanza uchaguzi huu sisi wengine tulikuwa hata hatujui. Ila kitendo cha kupewa vipeperushi tunakuwa busy sana. Kwa hiyo kuona vipeperushi hivi unakumbushwa kwamba kesho ndo siku ya uchaguzi.
Tunashukuru sana UVDS kwa kutukumbusha kwamba tunatakiwa tuende tukapiga kura, kwa sababu kura ni haki ya kila Mtanzania. Ukipiga kura unamchagua yule kiongozi ambaye unamtaka, ambaye atakuletea maendeleo katika mtaa wako. Sisi wanamama tuna harakati nyingi sana, lakini kwa vile wametukumbusha, kesho mapema sana tutaenda kupiga kura.
Hapa nimejiandaa kushiriki kupiga kura kumchagua kiongozi anayefaa ndani ya jamii.
UVDS Mwanza wanasema kura yako ni muhimu, jitokeze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Tuipende nchi yetu kwa vitendo.
Lakini vile vile tunawakumbusha Watanzania kwamba vituo vya uchaguzi vitafunguliwa saa 2 asubuhi na zoezi zima la upigaji kura litafanya nini? Litaanza, na vituo vitafungwa saa 10 jioni. Sasa UVDS tumeona hii idea ni nzuri sana kuwakumbusha Watanzania, hasa katika mazingira yetu haya ambayo vijana wanafanyia kazi. Vyombo vya usafiri vinapita, unagawa vipeperushi kuwakumbusha watu. Mtu anapokuwa na hichi kipeperushi anakumbuka, okay, kumbe kesho nina jambo la kufanya la msingi sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya nchi yetu. Na ndio maana hapa chini tumesema kwamba tuipende nchi yetu. Kitendo cha kushiriki uchaguzi tayari kinaashiria kwamba ile hali ya kuipenda taifa lako iko ndani ya moyo wako. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, hata kama hujakipata hichi kipeperushi hapa hivi unavyosikiliza, kesho tuwai mapema tukatekeleze haki yetu ya msingi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ametamka kwamba kesho ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo hata watumishi wa serikali watakuwa wako majumbani. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kwenda kushiriki ili zoezi la uchaguzi.
Entondo tarehe 27 abananchi pyabose tukatule kula.
Hii ni BMG Online TV, mimi ni JB Pazo.
BMG, pamoja daima.